Mila yetu sisi lazima mahari yawe kiasi kadhaa, na vile vile kisisi harusi yetu lazima iwe imefanywa na kwa namna kadha, lazima iwe ni hall. Ikiwa hakuna hall ni kama kwamba hakuna harusi.
Liwe na AC.
Iwe na AC kwa sasa. Na kwa hivyo haya ni mambo hakika yametuletea pia changamoto, kwa sababu imekuwa pesa nyingi sana zatilifika kwa ajili ya hayo, badala ya kuwa wale ambao wanaoana kujengwa maisha yao, pengine wale kesho watahitaji mahali pa kukaa, watahitajia mahali, watahitajia wawe na furniture katika nyumba yao, wawe na vyombo vya kupikia, wawe na vitu vya kukalia. Hawafikirii hayo, wafikiria maholi na nini. Ikimalizika sasa harusi, madeni sasa, maanake wengine huwa wamekopesha mapesa. Kwa hivyo huwa hakuna wakati wa kutizama maslahi ya wale walioana. Hata wale walioana watapelekwa pengine hoteli wakastarehe na kadhalika, lakini pengine baadaye hata mahali pa kukaa pengine hawajapanga wataka mahali gani.
Maoni yako kuhusu ndoa ya pamoja? Utaona juzi Mama Beauty au Mama Lubna aliweza kusimamia ndoa. Naam, Sheikh Hamad, wewe ni mmoja katika makadhi ambao mlianza zamani na hivi sasa baada ya kuritaya bado unaendelea katika masala yaliyofungamana na mambo ya ukadhi. Labda utuambie changamoto za zamani na za sasa, yani ututofautishie baina changamoto za zamani na za hivi sasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Hakika changamoto ni tofauti zilizokuwako zamani, maanake mimi nimewahi kuwa karani wa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, na wakati ule ilikuwa nikihusika sana na mambo haya ya usajili wa ndoa, na vile vile nilikuwa pa karibu na makadhi kwa sababu ya Sheikh Abdullah Saleh alikuwa ni Farsi, ndio chief kadhi wa Kenya wakati huo. Na leo utaona na baadaye mimi nikawa kadhi na nikawa chief kadhi, nikaona pia kuna tofauti, kwa sababu wakati ule wa zamani watu walikuwa ndoa zao zina msingi thabiti zaidi kuliko sasa. Japokuwa hivi sasa alhamdulillah watu wana vitambulisho, wana pasipoti nini. Siku zile watu walikuwa wengine hawana vitambulisho, hawana pasipoti, na pengine marriage certificate pia haina yani namba za kitambulisho. Lakini utaziona ndoa zilikuwa ni ndoa ambazo zina malengo mazuri. Ama hivi sasa kwa bahati mbaya malengo huwa si mazuri mara nyingi. Wengine huwa waoana tu kwa sababu ya kuwa wataka kupelekana nchi za nje. Wengine wanaoana kwa sababu ya kuwa msichana ameharibika, wanaoana kwa sababu ya kuwa msichana pengine ana mimba, yani mambo kama haya ushaona, ambayo mara nyingi yanaleta tashwishi baadaye na kufanya ndoa zile ziwe hazidumu. Kwa hivyo ni malengo yale ya ndoa yamekuwa tofauti, eh. Japokuwa ziko ndoa alhamdulillah pia ambazo ziko sawa kwa sasa, lakini kuna nyingi pia ambazo haziko sawa kwa sababu ya kuwa yale malengo, na vile vile kuoana na wasiokuwa Waislamu. Haya ni mambo ambayo halikuwa si sana kuweko zamani, hivi sasa imekuwa ni yamekithiri sana, na haya yameleta pia changamoto nyingi sana, kwa sababu wale wanaodai kuwa Wamesilimu, kuna wengine huwa ni wa kweli na kuna wengine huwa si wa kweli, eh. Kwa hivyo hizi ni katika changamoto ambazo tuko nazo hivi sasa.
Kuhusu suala hili la kuwa labda mahari yako juu sana, na kwa upande wa pili tutaona kuwa harusi zikifanya zinafanywa kwa gharama kubwa. Sasa sijui utaweza vipi kulioanisha jambo kama hili?
Naam. Haya pia ni mambo ambayo pia yanatuletea leo changamoto kwa sababu ya kuwa wengi huwa wanatukulia kimila mambo haya. Mila yetu sisi lazima mahari yawe kiasi kadhaa, na vile vile kisisi harusi yetu lazima iwe imefanywa na kwa namna kadha, lazima iwe ni hall. Ikiwa hakuna hall ni kama kwamba hakuna harusi.
Liwe na AC.
Iwe na AC kwa sasa. Na kwa hivyo haya ni mambo hakika yametuletea pia changamoto, kwa sababu imekuwa pesa nyingi sana zatilifika kwa ajili ya hayo, badala ya kuwa wale ambao wanaoana kujengwa maisha yao, pengine wale kesho watahitaji mahali pa kukaa, watahitajia mahali, watahitajia wawe na furniture katika nyumba yao, wawe na vyombo vya kupikia, wawe na vitu vya kukalia. Hawafikirii hayo, wafikiria maholi na nini. Ikimalizika sasa harusi, madeni sasa, maanake wengine huwa wamekopesha mapesa. Kwa hivyo huwa hakuna wakati wa kutizama maslahi ya wale walioana. Hata Wale walioana watapelekwa pengine hoteli wakastarehe na kadhalika, lakini pengine baadaye hata mahali pa kukaa pengine hawajapanga watakaa mahali gani.
Maoni yako kuhusu ndoa ya pamoja? Utaona juzi Mama Beauty au Mama Lubna aliweza kusimamia ndoa au harusi ya wanandoa takriban 130. Labda maoni yako kuhusu jambo kama hili?
La, hilo ni jambo zuri na twalikongowea na twafurahi kwa kuwa mambo kama hayo yanafanyika, lakini tu tunataka mambo kama hayo yakifanyika yafanyike kwa kulingana na sheria kwanza, na iweko ofisi ya Chief Kadhi kwa imehusishwa, na tatu kuweko na kuwafanyia yani wale watu ambao wanaoana kuwafanyia aina ya yani wadhi kwa maanake siku ambazo watapata wadhi wajue lile jambo ambalo wanalifanya ni jambo la aina gani. Kisha pia kuangaliwa ya kuwa je, wakisha kuoana maisha yao yatakwenda namna gani, kwa sababu kuna wengi huwa pengine wanaingia tu katika hizi ndoa kwa starehe na kadhalika, kisha baadaye wakaja wakaona ya kuwa kumbe ni mambo mazito. Kwa hivyo ni sharti mambo haya yafanywe kwa vizuri, kwa malengo ya kuwa ziwe ni ndoa inshallah ambazo zitadumu na ni ndoa ambazo zitakuwa na watoto wema na kadhalika na kadhalika.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.